Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my world people. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata tukimalizia. Thank you for your time and everything. Huwa tunashukuru sana kwa sababu you guys have always been my pillar. Naweza sema hivyo kwa sababu huwa na respect na we're in this together. Kama uko hapo na labda huja subscribe, sijui unangoja nini, lakini just do me a favor, tafadhali subscribe to this channel. Kabla sijaongea zaidi, ningetaka sana niwakaribishe maclient wangu wa leo na ambao nimewachenchia kidogo. Ni ndugu yangu hapa, sijui acha nisimtaje jina yake kwa sababu amekuja na mke wake ambao they look amazing together. Ni wageni, so wacha niwakaribishe, acha nisiseme kitu chochote. Karibu sana ndugu yangu na pia mrembo.
Asante.
Sasa yes, karibu sana ndugu yangu
Asante.
Poa sana.
Bwana Paul.
Yes.
Yes, sasa niambie umefika.
Nimefika.
Labda kabla hujaongea naweza waambia watu hapa, Bwana Paul ni rafiki yangu kutokana na ni one of my fans kama nyinyi, na pia amekuwa akiniambia vitu mingi kimbili tatu, kama siku mbili tatu nne zimepita, na akaniambia nitembelee hapa na mke wake ili tuweze kuzungumza vitu mbili tatu. Bwana Paul, uwanja ni wako, uwanja ni wako.
Yes, Mr. J. Nashukuru sana Mr. J.
Okay, karibu.
Yeah, huyu ni mke wangu. Hata hajui kama nimefika huku. Amestuka tu kama nishafika hapa.
Of course ulikuwa umeniambia tunaenda hoteli, nashangaa hoteli ishaanza kukua place kuna macameras.
Tulia mami, tulia, tulia. So Mr. J, nilikuwa na issue kidogo kwa nyumba and ikabidi tu nikuje.
Okay.
Maybe tunaweza solve hapa ama God willing.
Okay.
Yeah.
No problem. Kila kitu chochote kiko na tunaweza jaribu, tunajaribu. Hata daktari anakuambia anatibu, Mungu anaponya. Huo sisi
Asante sana.
Na babe, nikuulize,
tuna
Yes.
issues zetu lazima tulete kwa places kuna cameras? Sisi ni vitu tunaweza solve tukiwa wawili kwa nyumba.
Sometimes inabidi mami, tulia ni nini? Calm down.
Hakuna kitu unaweza nielezea juu mimi huwezi nidanganya for first.
Sijakudanganya, nimekuleta tu kujua ukweli.
Umeniambia tunaenda wapi? Umeniambia tunaenda wapi?
Okay, nimekuambia tunaenda lunch, but nimekuleta kujua tu ukweli, kujua ukweli kuhusu hizi issues tuko nazo kwa nyumba.
And then tunakuja huku. Na tunakuja kufanya nini? Kama
So Mr. J, tumekuwa na issue kwa nyumba.
yes. Okay.
Nikitoka kazi nimechoka, si unajua kama mwanaume umepiga hustle huko nje, kirudi umechoka, but ukipata mwanamke ni TV tu saa yote, Zee World, sijui nini, yaani issue vitu mingi unifanyii.
ni nini sikufanyiangi?
Okay.
Nashindwa kukuelewa sasa. Hapana, mbona unaingililia na hii ni issue yetu?
Tulia, si utulie, ni sawa, but tulia kwanza nikuambie.
Hizi ni vitu hadi tunafaa tuongee kwa nyumba in fact. Sijui hadi umenileta hapa kufanya nini. Najaribu sana, hata wewe unaona.
Yeah, tulia J, sijui utanisaidia aje.
Madam.
Sioni venye anaweza tusaidia. Issues zetu ni zetu.
Atatusaidia.
Okay, madam, I'm sorry. Sijui jina yako. Labda unaweza niambia jina yako?
Amshaniz.
Hiyo Shaniz. Okay. Bwana Paul, mumekuwa kwa hii ndoa yenu kwa muda unatoshanaje?
Yes. Saizi tumekaa 4 years in marriage, hata tuko na mtoto.
Mko 4 years in marriage.
Na we issue yako ni gani?
Yeah.
Ah, tulia, nitakupea nafasi uongee.
Tulia.
Siwezi tulia, siwezi tulia je juu nitatolewaje kwa nyumba niletwe hapa kuongea issues za marriage yangu, marriage
Nitakupea. Okay.
Tulia, marriage ni sawa, tulia.
yangu. Ai.
Ah, ni umewahi nijua tena?
Tulia kwanza.
Wewe anashinda akikuwatch. Si hadi hata sijui anaongea maneno sijui ya TV. Wewe ukiingia kwa nyumba unakuja kufanya
Ah, okay, sawa.
Ah, si nimetoka kazi nataka unishughulikie kama mke wangu ama
ni nini? Sikushughulikia, utapata nimepika. Kuwatch ndio inaleta issue.
kupika si issue. Unajua kupika kwa nyumba si issue. Unaweza kuwa unapika na kuna vitu zingine unipei na
So issue ni gani?
Mimi
unaelewa namaanisha nini chenye unipei.
madam, mimi sitaki ukuwe mkali.
Nataka tuongee kiutaratibu.
Jay, hata kama ni wewe, hata kama ni wote leo kwa nyumba tunapelekwa hii ndo lunch tunakula in fact.
Si utulie.
Issues zetu ndo
Tukimaliza tutaenda lunch, we tulia.
Alikwambia nakupeleka lunch na akakuleta hapa.
imagine. Ati ananile kwanza hadi hata hizi niambia hadi nivae vizuri mbele ya makameras nakaa hivi.
Ai, mi nataka kujua tu ukweli. Ai, mi nataka tu kujua ukweli je.
Okay.
Eh.
Wewe umetoka tu umejitoa tu unajua kwenye unaenda.
Ah,
Mimi umenitoa tu kwa nyumba twende tukakule lunch.
Si utulie mami, ni nini?
Nitatulia aje wewe, hakuna kitu unaweza niambia.
Tulia. Ni sawa.
Mimi huwezi nitoa kwa nyumba hivyo tena unakuja kunileta kwa makamera.
But mi nataka tu kujua ukweli kutoka kwako.
Ukweli gani? Ni nini ujui?
Kama ni mimi ama tuko wengi huko nje.
Wengi kama kuna mtu mwingine ushainiona na yeye?
Si, mi hiyo si issue yangu. Na chenye nataka tu hapa kwa J.
Kuna kitu fishy ushaiona?
Juu mi naonanga J akifanya hizi vitu.
okay.
So that means that anaweza solve marriage yetu.
Yeah.
Kama ana solve yanga wengine, si ati ana solve kila marriage.
Yeah, anaweza solve.
Hii ni issue yangu mimi na wewe.
Anaweza solve.
Sijui mbona unaingiza third party ya nini?
Issue ikizidi tunaweka mtu wa tatu. Mtu wa tatu ikizidi then hiyo ni breakup.
Nikuulize, you have your dad, your mom, my mom.
Wako mbali.
Kwani hatungeleta vitu kama ni issue kubwa sana tungeweta tu, lakini kunileta kama mbele ya cameras.
Sasa mama ako home. Mama ako home, dada ako home. Unataka ni solve issue wapi?
Tena duku niambia. Hiyo ndio kitu hadi inanibo na inanikasirisha hadi.
Asi. Jay, wewe nisaidie hapa kama mwanaume man.
Okay.
Yeah.
Ah, nimewasikiza kidogo, nimewapea time mzungumze tu kama familia. Na nashukuru sana kwanza bro, Bwana Paul kwa kunihusisha kwa hii marriage yako.
Yeah.
Nafikiri kama umeniona na nikisolve kitu pale nje labda imekufurahisha.
Sana sana.
Asante. Ah, Madam Shanice, I'm sorry kwa labda
Niambie. Mwenye anafaa kuwa sorry hapa sana hata ni huyo hapa.
Sasa si utulie mami, ni nini?
kabla sasa naongea na wewe. Nikianza kuongea na wewe naomba anyamaze na wewe tuweze kukua kikao kimoja. Unajua ukiongea niongee, huyu ongee, si tutakuwa tunapigiana kelele. Si ni kweli?
Yeah, hapo hatuta solve kitu.
Yes, we are all human being and at the end of the day we are trying to find the solution of the problem yenye mko nayo. Si ni kweli? Is it true kwamba mmekuwa na issues pale kwa nyumba mkiwa wawili?
Yeye ndo aniambie. Mimi sioni issue yoyote. Tuko fiti. Tena hadi hufai kuniingilia.
According
Hiyo ni maneno yangu na yeye.
ndio mimi nakwambia according to wewe. Wewe umekuwa na issue yoyote na yeye?
Mimi niko sawa. Azi.
Okay, ni sawa.
Yeye ndo ako na issue ndo atuambie.
In 4 years wewe hujakuwa na issue yoyote na yeye, labda siku zingine anakuja usiku.
Okay, time mi kitu yenye naweza sema huyu msee ni bwanangu, lakini hadi attention anipeangi. Hata venye anasema sijui anakujanga, yeye ndo hadi alifanya nikakuwa hadi niko into kuwatch.
Attention gani?
Juu yeye akikuja alikuwa anakuja anaingia kwa simu yake. Kazi ni kukuwatch. Sasa tumekuja tuwatchiwe.
Sasa kama umeweka Zee World, unataka nikae hapo kama mwanamke tuna watch Zee World mimi na wewe?
Umenileta saa pia mimi niwatchiwe, si ndio?
Aje sasa? Tunaanza aje kuwatch Zee World mimi na wewe?
Ni sawa. Wacha tuachane na Zee World, wacha. Kwa sababu yeye aliwatch Zee World ukaniwatch. Wacha tuachane na hizo zote. Sisi wote tunaweza kaa chini tuachane na hizi vitu za kuwachiana. Bwana Paul, wacha nikupee nafasi uweze kuniambia ama uweze kumwambia ni nini kile ungetamani sana mke wako abadilishe ama afanye kitu.
Yes.
Hebu tuambie shida yenye ulikuwa nayo.
Okay bro.
Ndiyo.
Wewe ni mwanaume kama mimi.
Kweli?
Utoke kazi umechoka.
Kweli.
Ukiingia kwa nyumba unapata mwanamke ni Zee World, saa yote Zee World, akiamka ni Zee World. Hakupei ile time yenye unataka. Si unaelewa tu mwanaume naye kuna vitu anahitaji, hata kama kuna chakula, kuna nini.
Yes.
Lazima kuna vitu unahitaji kama mwanaume.
Yes.
Sometimes nikimuhitaji yeye ako kwa TV, mi nitafanya nini? So sielewi TV na mimi nani muhimu?
Okay. Okay.
Then hiyo simu saa yote ni kuchat, so sielewi ana chat na nani ama ana chat na mimi, cause mimi niko.
Usiingize simu yangu kwa hii story. Usiingize simu yangu kwa hii story. Juu pia nikianza kuongelea hiyo simu
Si utulie
Relax, relax,
yako.
mami, ni nini?
relax, relax.
I'm really trying by the way.
Cool down.
Ai, mami tulia.
Nikupe maji?
Niko sawa.
Okay, sawa.
So ile time mi niko bed, yeye ako busy ana watch na kuchat.
Ah.
So sielewi ana chat. Mi mwenyewe si chat. Niko sawa. So yeye ako ana chat saa yote saa yote mpaka anashindwa, hey, huku rada ni gani?
Sasa mtu atachat na mabeshte zake.
Sijakataa unaweza chat na mabeshte zako hiyo time siko. Niko kazi mchana yote unaweza chat. Kwani mchana yote unakuwa unafanya nini?
Bado una chat nao mabeshte zako.
Wewe ukishika simu yako nani anakuulizanga? Simu yangu inakuhusu nini?
Simu yangu mi nashikanga tu maybe kwenda tu kama ni TikTok nataka kujibamba for 2 minutes, 1 hour hivi na natoka.
Who knows hadi?
Sasa wewe umeshinda kwa simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kweli hiyo tunajenga ama tunabomoa?
Sasa nikuulize, simu yangu na marriage yetu imeingililiana wapi? Mbona unataka kuwa included na vitu zenye ziko kwa simu yangu?
Wacha kwanza kabla uongee. So umesema shida moja ni simu, nyingine ni TV.
Mami, si utulie, nini nini? Shida moja ni simu, shida ingine mwanamke akupei venye unataka.
Usiniambie attention juu wewe ndo ulianza.
Okay.
Okay, sasa mimi nikiwa kazi utakula attention, attention italipa nyumba. Si lazima kwanza nishughulikie kitu moja. So ile time nakuja kwa nyumba nikikupata una watch, mimi nitakupea attention aje?
Sitaki niende upande wowote. Nakuuliza mara ya pili. Kuna shida yoyote labda umekuwa nayo kutokana na Bwana Paul hapa?
Je, acha nikwambie.
Yes, tafadhali.
Mimi ndo huyo hadi nianze kukua concentrated na TV. Yeye ndo amefanya. He's the cause of everything. Juu for first, kitambo hapo mbeleni alikuwa anakuja akiingia. Okay, sikatai ametoka job, but akikuja kuingia, anaingia kwa nyumba then all of a sudden anaenda tu kwa simu. Who started it? Isn't it si wewe?
Okay, simu tunaenda fun. Si ati naenda huko simu naanza kuchat. We sasa unashinda ukichat. Saa ngapi nitakupea attention?
So shida yako ni chat.
Yeah, shida yangu ni kuchat. Mi nataka kujua una chat na nani.
Mabeshte zangu, are you satisfied?
Mabeshte zako waje mpaka saa 7 usiku, kwani hao watu hawana kazi za kufanya?
Umesema umewahi kuwa shida na yeye na simu? Na yeye pia alikuwa na shida ya simu ama mbeleni?
Mbeleni. Wacha sasa hivi venye anajifanya ati recent, ati umekuwa usijaribu kujifanya muinnocent hapa.
Hapana. Je, hii simu yangu hata ukifungua iko sawa tu. Kama ni WhatsApp, kama ni wapi, kila kitu mi niko sawa.
Who knows nini umefanyia simu yako ndo tukuje hapa?
Ni sa hata okay, uko na anti sijui wote. Angalia hii simu hata kama ni ya one year. We confirm ndio hii. Na pia ya kupea yako tuangalie.
Simu yangu sipeani.
Kwa nini upeani simu?
Juni yangu, napeana je simu yangu?
Ah, sina hata kujua tunaongeanga nao kila wakati.
Hapana. Ni mabeshte zangu and period. Si lazima ufuatilie.
Mabeshte huwezi kataa kupeana simu. Beshte si unamwambia sasa yeye niko poa.
Nayo simu yangu sipeani.
Kwa nini? Je, nataka kujua nini niko kwa hiyo simu.
Okay. Okay.
Simu yangu nayo sipeani.
Now, let's talk like adults.
Je, hakuna kitu tunaongea.
Tunapiga kelele tafadhali.
Ni sawa, but hakuna kitu tunaongea.
Tukiwa
Nataka kujua anaongea na kina nani kwa hiyo simu.
Shanice.
Sipeani simu yangu.
Shanice.
Simu utapeana.
Ni sawa. Mimi hapa nakuanga na kitu inaitwa anti-delete. In case maybe your husband amekuwa na mtu yote akiongea na yeye hapa.
Mimi sitaki kujua ni business yake.
Kwa nini hutaki kujua? Kama unanishuku ndio hii simu.
Nani anashuku mwingine hapa?
But mi nakushuku.
Mimi nimekwambia nakushuku.
Mi nakushuku. Kwa nini nisijue ukweli?
Haina ushike simu yangu.
Ah, we je, nimekuja hapa tusolve hii issue.
Yeah. Okay.
Ni either apeane simu ama nifanye ile kitu.
I guess umekuwa ukimwatch vizuri, si ndio? So unataka kuharibu marriage yetu, si ndio?
Si mambo na kuharibu.
Babe, hizi ni vitu hadi tunaweza ongea kwa nyumba.
Hii ni kujenga. Hii ni kujenga.
Kujenga what? Kujenga nini?
Nijue kama uko loyal.
He. Si kwa simu yangu.
Utakuwa unashinda ukichat mpaka saa 7 usiku, alafu unaniambia ati sijui uko loyal, sijui niko.
Si kwa simu yangu.
Nataka kujua tu sahi ama nifanye ile kitu.
Okay. Shanice, ni kwa nini hutaki kupeana simu yako?
Peana simu
Sipeani.
Okay.
Sina reason lakini sipeani.
ama nifanye ile kitu.
Kuna mtu yote labda mmeongea vitu private na si lazima ikuwe labda kucheat, kwa sababu hiyo ndo kitu ina click kwa akili ya watu wengi.
Hapana.
Inaweza kuwa labda uko na something private yenye hutaki labda mtu mwingine aone simu yako.
Babe, si ati kuna kitu nishai kuficha. Kuna kitu nishai kuficha.
Ni sawa, sikatai.
Sasa mbona hutaki kushika simu yangu? Simu yangu inakuhusu aje?
Sikatai. Mi nataka kujua tu.
Mimi mbona sishikangi simu yako?
Simu yangu ndio hii.
Kuna siku ona Jay, umse sijai mwitisha hivi hii simu yake hadi hii simu yako hadi nishaiguza.
Simu yangu iko hapa.
Mbona unataka simu yangu unaulizana nayo nini?
Mi nataka kujua tu kama kweli ni mimi tu ama kuna wengine.
Ah. Mimi hakuna kitu unaniambia kuhusu simu yangu nayo.
Ni sawa, but hiyo simu nataka tu kujua shida iko ndani. Umeshinda ukichat kila wakati.
Nimekwambia na chat na mabeshte zangu.
Hivyo tu. Huwezi chat na mabeshte mpaka saa 7. Kwani mabeshte wana kitu cha kufanya?
Madam. Okay.
Ai.
Umesema huna au mshuku mume wako
Mimi simshuku.
na yeye amesema anakushuku.
Mi namshuku 100%.
Sasa
Sioni reasons hadi za kunishuku juu tu ya simu.
do you think, nauliza tu,
Yeah, hii kwanza hata hii kitu mi ndo nilinunua.
do you think atakaa na wewe vizuri wakati anakushuku na wewe haumshuku?
Yeye ndo anafaa change.
Ni change na nini?
Haya.
Kunishuku 'cause babe, nakupenda, there's no way that simu yangu.
Ah, ah. Huwezi nipenda na unyime simu.
Ndio mi nauliza kitu moja.
Yes.
Tangu muoane, in any ways, kuna wakati labda ushai mcheza mahali popote ama ushaifanya anything fishy?
Mi sijai mcheza. Sijai mcheza, napenda huyu mwanamke na roho yangu yote.
So tuingie tu hapo, unampenda, si ndio?
Nampenda.
So the reason as to why umemleta hapa, unataka tumsanitize.
Nataka kujua pia kama yeye ananipenda venye nampenda. Cause hii kuchat imezidi mazee.
Kwani simu ndo inashow upendo yangu?
Simu ndo imebeba kila kitu.
So unataka kujua ni nani hao wanachat naye.
Wana chat nao hivyo tu.
Na mimi nishasema ni beshte yangu na sipeani simu yangu, period.
Mami, simu utapeana. Si nimekutoa kwa nyumba, simu nayo utapeana hapa. We Jay, bana time nayo.
Okay, madam, nitatumia anti-delete kuangalia hii simu. Niko sure hata kama tumeongea naye tumeongea wiki moja. Na kama labda ameniwatch, nitatumia anti-delete nayo. Ile matime inaweza nipatia saa hizi, kwa sababu I think I have a better nini option kwa hii simu. Nitainini within some minutes, kama 2 minutes, kama 5 minutes to 10 nitakuwa nimeangalia. Ikiniambia ina take time sana nikwambie. So I would like to have your phone niangalie.
Peana tu simu.
Si force kitu chochote.
Mimi nataka kujua tu kama uko loyal kwangu.
Sipeani simu yangu babe.
Mbona upeani?
Kwa nini haupeani simu?
Kwa sababu usipokubali kutii, huyu ni mume wako na kuna kamera hapa. Imeonyeshana vizuri.
Hiyo ndio kitu hadi inanibo. Mbona unajaribu kunishow nini sasa?
Si ndio nataka kujua kama ni mimi tu.
Tunanileta hadi mbele ya kamera. So ungeniitisha simu yangu kwa nyumba. So unanileta hapa ndo uniitishe simu mbele ya Jay, mbele ya kamera.
Kwa nyumba umeninyima, kwani nimekuitisha mara ngapi simu?
Ah.
Unajua?
Nimekuitisha mara ngapi?
Not unless una cheat. Ndio maana nakataa na simu.
Si cheat.
Kama uchisi upeane simu.
Yes, simple.
Simple. Mbona tuende tuvutane na kitu kidogo?
Babe, you have to trust me. Mimi sikucheat.
Sawa na kutrust. Peana simu.
Hapana.
Kwa nini?
Sipeani simu yangu.
The more unakataa kupeana simu, the more tuna waste time hapa. Tafadhali. We?
Peana simu.
Yes. Kama
Twende shughuli zingine. Hata tumeacha mtoto kwa nyumba.
And then unanileta hapa.
Ni sawa, mimi nataka kujua tu ukweli.
Usifanye anything. Usifanye anything. Wewe ni petu.
Peana tu simu.
Ama kama una feel una cheat, you tell your husband I have someone else. Thank you. Thank you.
Ujibambe.
Si kujibamba, nataka tu kujua kama unanipenda.
Ukibambanga wengine kwa screens.
Ni sawa.
Neke password hapa.
Sijui hivi hadi nikakuitisha simu yako. Hata unanileta hapa kuniitisha simu yangu.
Ni sawa mami, si utulie. Ni ukweli tu tunataka kujua. Kuna kitu ingine.
I guess naweza hitaji maji sahi.
Maji. Ongea maji.
Babe, nakupenda. Babe, you have to trust me.
Ni sawa, tulia tuangalie simu. Ni nini? Si utulie, mbona uko na wasiwasi? Kwani kuna kitu unafanya mbaya?
Umesema kuna wakati pia yeye alikuwa anashikashika simu. Kama lini?
Ilikuwa some months ago, like 5 months hivi.
Ago.
Hadi saa hizi so
Would you like to know ama to retrieve to retrieve?
Yeah, retrieve anaweza kuwa, who knows, ni anaweza kuwa amefanya ndo anilete hapa kuniitisha simu yangu.
ni sawa, ndio hiyo. Wewe fanya hata ya mwaka moja. Wachana na hiyo ya miezi 5. Angalia ya mwaka moja. Ama hata ya miaka 4.
Babe, hadi issues zetu hadi wewe ndo umefanya hadi zikafikia hapa.
Si ni sawa, mimi nataka kujua, mimi niko loyal kwako.
I'm afraid nikifanya mrefu inaweza take time. It can take time. So do you agree tunaweza fanya hii moja kwa saizi nifanye normal sanitization, Na ni sanitize like ya leo jana ama.
Anaweza kuwa amedelete kitu yoyote. Ndo anilete hapa.
Delete aje?
Anajua kitu anafanya, usi ati ajui.
Ah, nafanya nini?
Kwani yeye ni mjinga nitoe kwa nyumba kuja kunitisha hapa simu?
Mi nakushuku.
Okay, sikiza, sikiza. Nawaambia sikiza. Simu niko nayo hapa, app niko nayo hapa inanikubalia tu within 30 minutes maybe ni retrieve
Chi.
Zii, tulia, tulia.
ya one month.
Nataka
Ya one month
Hizi ni vitu hadi tungeongea kwa
kujua tu ukweli.
to I think to 2 months.
nyumba.
Sina kuitishanga simu na unakataa.
But sijui. Unasikia?
Nasikiza.
Nawaambia hivyo. So, naanza kusanitize na hii yako, sita retrieve yako, naanza na hii kuretrieve. Sawa? Nianze niangalie hii yako. Kama kuna anything ni sawa. Sawa?
Sawa.
Okay. Is it okay?
Sawa, yeah.
So let me connect.
Sioni kama hiyo yote ilikuwa necessary.
Zii, mi nataka kujua tu ukweli.
Sasa nikate hii kidogo, sawa?
Yeah.
Tafadhali. Ibidi nikate kwa sababu ninge nini, ingeendelea ingerudisha nyuma, sawa?
Sawa.
We hata mimi naona lunch yenye nilileta.
Lunch utakula nakubaianga kila kitu.
Okay, password. Okay. So sawa. Tutaipea dakika kidogo. Sawa. Acha nianzie na hii sija retrieve na confirm tu kama kuna mahali. Sawa?
Eh, mami ni nini uko na wasiwasi? Si utulie tu.
Ama kama labda unajua kuna kitu yote, unaweza tuambie.
Sema tu kama kuna issue.
Hakuna kitu yoyote.
Hakuna anything. It's okay. Nianze kwa phone, kwa messages ama kwa WhatsApp?
WhatsApp ndiyo anashinda kila wakati. So, enda tu kwa WhatsApp ndo nijue.
Anashinda WhatsApp. So niende direct WhatsApp. Okay. Kuna message imeingia hapa saa hizi nisome. Imeingia tu saa hizi. Umesikia tu tu.
Mbona unacheka?
Nisome.
Kwani ni kitu hiyo sana?
Ni kwa sababu nimeshangaa mbona inaingia tu saa hii saa hii.
Hata tukiwa hapa alikuwa na chat.
Nimesema thanks babe. I always appreciate that.
Eh, tulia wa, tulia. Ati?
Thanks babe.
Babe.
I always appreciate that.
Uh-huh.
Ni huyu amesema hivyo. Si niingie direct tu kwa hiyo namba.
Uh-huh.
Niingie direct.
Thanks babe.
Eh, niingie kwa hiyo namba.
We, mi ni nani?
My husband, my babe.
Alafu huyo ni babe.
No, I guess labda ni beshte yangu alikuwa na chat.
Beshte yako.
Hebu niwekee password kidogo hapa.
Beshte yako.
I guess so. There's a time nimesaidia beshte yangu simu.
Eh.
Baby, you know I cannot do anything shit. Nakupenda.
Okay, ni nini uko na wasiwasi? Si utulie. Je, hebu maliza hiyo message.
Nimesikia pia kwako imeingia lakini nimesoma ni group. Ni group. Nimesoma tu ikiwa hapa juu.
Mm.
I like lifestyle something. Kuna group kama hiyo, si unajua?
Mm.
Yeah. Okay. No problem. Acha niingie ndani. Naona iko na maneno.
Thanks babe.
Yeah.
Eh.
Nasoma tu za leo. Hii nimeona ni ya leo tu hii message.
Hizo ni za leo.
Babe, why aren't you replying my text? Nilikushow nakupenda sana and I know that that man is torturing you. But please, jua nakupenda yangu yote and don't worry about your kid. I'm ready to take care of.
Hey! We, hebu
Akamwambia I understand babe, but sometimes try to avoid texting cause akijua au akajua nitakuwa kwa serious mess. Ni mcrazy sana, anaweza do any shit yeyote. But I love you. Akamwandikia nini, akamwambia later. Babe, nataka kuongea na wewe saa hii. Please take your time mama.
Babes, unajua Anu, shika simu yangu.
Ann.
I'll try cause ako hapa hadi. Then amemtumia link hapa, sijaelewa hii link ni ya nini. Okay, babe, that's how I always feel about you.
Ann ni nani?
Thanks for the message.
My friend.
Oh, your friend. Anna ako na mtoto?
Let me just kuna bundles, eh?
Anna ako na mtoto? Hebu niulize, nijibu swali.
Complicated.
Complicated haya. Nifanye nielewe, juu sikuelewi.
Babe, nikwambie all this was not necessary. Hadi tungefanya hizo vitu kwa nyumba.
Tungefanya nini? That's why nilikuwa na kushuku kila wakati.
Alimtumia hii kama nini?
Hey,
Nimeclick tu hii ngoma ya Diamond ya I Miss You. Nimeclick kwa hiyo link.
hey, hey.
Ngoja nikuonyeshe. Hebu nionyeshe unarudi nyuma aje na hii simu. Unarudi aje nyuma? Tafadhali nionyeshe.
I miss you.
Ndio hii.
Hey.
Hii link hapa yenye nimeona.
Yeah.
Ukiclick hii link inakupeleka direct YouTube.
Mm.
Nafikiri nimefinya hapa nikatoa sauti kwa sababu ya nini? Copyright claim.
Oh, I miss you.
Nasema I miss you. Ile ngoma ya Diamond. Nafikiri ngoma inakuanga na mahaba mahaba fulani hapo, alafu watu labda wanamisiana.
Hebu nieleze hiyo ni nini?
Babe, I can explain about all that.
Explain what? Just explain, ndio hii hapa. Hebu nieleze hiyo ni nini?
Kuna ingine imetumwa saa hii inasema, mbona hutaki ku reply messages zangu babe? I am feeling so low. Please talk to me. The same number imeishia na 181.
Babe ni nani?
Babe, babe, you're the only one. I nawezaelezea. I told you this is not necessary.
Babe ni nani?
I told you like tungesort hizi vitu zote kwa nyumba and then
Kusort nini? Babe ni nani?
he's just a friend.
Should we continue sanitizing the phone ama?
Hata hiyo imetosha. Nataka uniambie babe ni nani? Huyo mwenye atalea hadi mkidi wangu. Huyu ni nani?
Here's the number.
Babe, you need to trust me.
Explain this. Huyu ni nani?
You need to trust me.
No, wacha kunishika, usiniite hata babe. Huyu ni nani?
Just a friend.
A friend.
Saidia nichukue namba.
A friend hata ulilala huko unaniambia friend.
Ilikuwa bash and then
Bash.
Should I continue reading these messages? Kwa sababu naona, ngoja kidogo.
nipe simu yangu.
Kuna messages naona zingine za juu juu.
Nipe simu yangu naharibu maneno.
Tulia kidogo.
Ngoja. Hiyo ndio siku uliniambia unaenda home.
Acha.
Babe, hadi
Nikakufanyia kila kitu.
babe, I'm sorry, actually.
Tulia, nilikufanyia kila kitu.
Hebu tulieni tafadhali.
Jay, ongea na yeye.
Okay.
Si nilikufanyia kila kitu.
Okay, bro, please.
Babe, hizo ni vitu tungeongea hadi kwa nyumba.
Je,
Calm down kwanza.
huyu ni bibi yangu.
You know you're in my office.
Na huyu ni ako, huyu ni mama mtoto wangu.
Ile kitu iko, let me wacha tu nichukue hizi details kwanza, tafadhali.
Tukufanyie nini?
Tafadhali.
Tushajua kila kitu hapo, unachukua za nini?
Tafadhali. Najua ni kwa nini nachukua. This is my job.
Hebu niambie.
Please, hebu kwanza. Monk, kuja. Tuonyeshe watu.
Cheki, tulieni, tulieni.
Tulia. Ah,
Tafadhali.
Hapa tuko kwa ofisi, tuko kwa ofisi, cheki
no. Cheki bro.
Babe,
Tulia.
tuheshimiane.
Cheki.
Hapa tuko kazi.
babe,
Nataka uniambie babe ni nani?
Tuheshimiane, tuheshimiane tu. Cheki.
babe, it's just you.
Hebu rudi mahali ulikuwa.
Sawa. Haya, ni hivyo tu. Tulia tu.
Babe ni nani?
Wacha kaa hapo kando. Kaa pale. Tulia tu.
Babe ni nani?
Yeah. In case usiruhusu wapigane. Sawa?
Okay, niambie babe ni nani?
He's just a friend.
A friend.
And then
Unajua kumpea vizuri wakati mimi natoka kazi huku huwezi nipea.
Haya, naweza ngoja nikusomee moja hapa nyingine naona.
acha, please, unaharibu kila kitu.
Hebu nisomee hiyo.
Niseme, okay, thank you for the service. It was so sweet having you having the whole night with you.
Hey.
I appreciate it a lot. But please make sure you find some times tuongee na wewe because you were really a good, you really good in bed. You make me sing while riding it.
Wait, explain this one. Hebu explain explain hii.
Tulia, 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 tulia bro, bro,
Babe ni nani?
Tulia kwanza.
tulia, bro, bro. Tulia tu.
It doesn't have
Cheki bro.
Bro,
to get to
Huyu
tulia tu.
this.
ni bibi yangu na ako na mtoto wangu man.
Eh, sikatai bro, tulia tu, tulia.
Hiyo kitu inauma sana.
Tulia tu bro.
Hapa hivi huwezi kusi.
Babe ni nani?
Si mnaenda msort kwa keja, tulia, tulia, tulia.
Nataka niambie babe. Babe ni nani?
Tulia bro, keti tu chini.
Babe, tunaweza ongea hizi vitu zote kwa nyumba.
Tulia tu.
We don't have to do.
Keti tu chini, keti tu chini, tulia.
Babe ni nani?
Sawa. Mungu simama hapa. Asante.
He's just a friend.
Hey.
It just happened.
Friend mwenye unampea kuniliko, friend ni nani?
It's just...
Mwenye unampea kuniliko.
Tulia, tulia.
Babe, I'm sorry.
Sawa, tulia ndakwambia.
It was a mistake. Najua nimekosea.
Umekosea. Sasa ndio unajua umekosea.
I'm regretting everything, babe. Please.
Wacha kuni babe, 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 babe nini?
Please. I'm sorry. I can't.
Don't touch me. Kaa hapo. Babe, babe ni nini?
I'm sorry, please.
Huyo ni nani? Huyu ni nani?
Ona kitu umeniletea sasa.
Ah, we. Niambie huyu ni nani? Yeah?
I'm sorry. Sasa ni venye pia unakuanga perfect sana pia.
Sorry. Yeah. Oh, so sasa hii mimi sikuangi perfect sasa.
I'm so sorry, please.
Eh? Sikuangi perfect sasa.
Hizi vitu hadi tungeongea kwa nyumba, you cannot get to this, like vitu tu za simu haziwezi fanya babe.
Simu na ulilala huko, nimekupea fare uende kwenyu na unaniambia simu nililala huko.
Hadi ningekwambia nenda bash ungekubali.
Bash, hiyo ni bash ulikuwa huko. Hiyo ni bash.
Je, ongea tu na yeye.
Hiyo ni bash ulikuwa huko.
Unapigiwa?
Eh?
Ni bro yako, nikate.
Eh. Hiyo ni bash ulilala huko. Si hapa imeandikwa vizuri, ulipeana vizuri.
I'm It's just a mistake, babe. It's just a ilifanyika kama mistake, babe.
Unajua kupeana, we ni mtamu. Eh. Mistake gani? Hebu niambie, haya, nieleze.
Utanirusha hivyo wewe. Wewe ni perfect wapi?
Eh.
Wewe ni perfect wapi?
Oh.
Utanirusha rusha mimi.
Oh. Kwa hiyo miaka 4 nimekaa na wewe sasa ndio unajua mimi si perfect.
Mbeleni si ulikuwa unakuja unaingia kwa nyumba unashika simu yangu.
Eh, sasa mbona?
Nani alikuwa anakuuliza?
Ndio maana tuna retrieve messages tuone pia yeye kama kuna maneno.
Hatuwezi endelea.
Nishawahi kucheat? Nishawahi kucheat?
Who knows? You're not so perfect.
Okay. Je, hebu nikuulize, kuna mwanaume anaweza tengeneza mwanamke kweli?
Mm. Mm.
Nimepea mwanamke kila kitu. Nimeenda kwao, nimeshughulika.
Mm. Mm.
Hata na plan nipeleke mahari juu ako na mtoto wangu. Alafu hii ndio kitu tunapata kwa simu.
It was just a mistake.
Mistake.
Ilifanyika tu. You know you're the only one and you're the one I really love.
Mistake. Mistake.
I'm sorry.
Mistake.
Ongea na yeye.
Mistake.
Ona bro, please.
Tulia, tulia bro.
Ona
Tulia.
Cheki.
tafadhali. Okay.
Tulia. Tulia bro.
Niachilie.
Bro, tulia, tulia,
Niachilie mama.
Babe,
Mistake.
tulia. Tulia, isi happen hivyo.
niache.
Tulia.
Who knows kitu unafanyanga? Who knows kitu unafanyanga hadi ukienda huko job.
Tulia. Tulia bro.
Unakuja masaa yenye unataka.
Hebu.
Tulia.
I'm sorry, babe, we can talk about this. I'm sorry. I'm so sorry. I never meant to do that. It happened by mistake. I love you. I know you can forget me.
Hii ndio mapenzi unanionyesha. Hmm?
I know we can forget about everything and then just go back to our normal lives. We have a kid.
Baada ya hii yote.
We have a kid. Our marriage, they can't just go to waste just because of a simple phone.
Hmm.
I'm sorry. I'm really sorry. I mean it. I never meant to do that. Sijui nini ilinikujia. I regret everything. I regret everything I did, babe. I'm so sorry.
So nikusamehe.
Please, babe. I know unanipenda and I love you too. It's just that
Tulia.
I'm sorry. No, you're gonna forgive me.
Wow. That's nice.
Tena nakwambia hii ndio kesi ya mwisho nakupea.
That's nice.
No, don't say that, babe. Usiseme hivyo. Come on, babe.
Je, nimekuachia mwanamke?
Our marriage. Babe, our
Ah, seki bro.
Ndio huyo, nimekuachia.
marriage.
Bro.
Babe, no, don't do this to me, please.
Oh,
Babe, please.
No.
Please.
Ndio huyo nimekuachia Jay.
No. Please, no.
ona bro.
Usinifanyie hivyo.
Acha kunishika, acha kunishika.
Usinifanyie hivyo. Please, usinifanyie hivyo. I'm begging, please.
Ah, no.
Jay, ongea na yeye. Please don't leave me. Don't leave me.
No.
I'm begging, please don't leave me.
Wewe Jay, usichukue huyu msichana ndamuumiza.
Oh, siwezi kubali aniache.
Unaweza ongea na yeye.
Siwezi kubali
No, ah.
Ona bro, ni wife yako.
aniache. Siwezi kubali aniache na I just can't want to umefanya kila kitu imefanyika wewe.
Ah, si mimi, si mimi.
Are you gonna marry me? Are you gonna take care of my kid? Are you? Fuck.
Tafadhali.
I just can't take this. Fuck.
Si mimi.
Wewe, it's on you. Just because of this simple office, fuck you.
Oe. Hai, wameacha simu zao zote hapa. But I think retrieve hizi messages. Acha ni retrieve kila kitu before wakasirike wa nini wazirudie. Hapo sijui nifanye nini guys, but we appreciate for this office once again niseme hivyo kwa sababu zile
Nimekujia simu zangu. Umenikosa vitu mingi sana.
hebu tulia, tulia, tulia kwanza.
Nipe simu ya bwanangu.
Hii ni ya bwana yako, tulia.
Eh, no ndio umekosa kila kitu. Hiyo ofisi yenu. Nafaa kwanza hadi niwaharibie kila kitu hapa.
Najua. Hebu tulia.
Umeniharibia marriage yangu ya 4 years.
Ah, wewe, hebu toa huyu hapa tafadhali.
Unajaribu kushika na mimi usinishike.
Tulia madam.
Ah,
Madam, utabebwa.
Nipe simu ya bwanangu. We niache.
Tulia, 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 tulia.
We ni marriage yako imeharibiwa, uko na maisha yako na maisha yangu.
Tulia, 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 tulia.
I'm following up about my life, not your life.
fanya hivi. I'll talk to your husband, eh?
Hapa ni kwa ofisi, hapa ni kwa ofisi.
I'll talk to your husband.
Mpe simu basi.
Kama ni simu yake atakujia mwenyewe. Visi umekuja yako, mimi sijakataa nayo.
Umenikosa vitu mingi sana. Vitu mingi sana. Fuck you.
Ai. Sasa huyu naye ako na wazimu wengine bwana. Monk, welcome to the game.
Eh.
Hivi ndo kuna kuanga. Guys, I've been receiving these people by the way, wakinipigia wakiniambia wanataka wengi wao walete watu wao to sanitize since I have this anti-delete thing. Watu wengi sana wamekuwa wakini inbox. I don't know whether itakuwa fine kufanya sanitization ya ofisi. Please drop a comment kuhusiana na hiyo mambo na uniambie more about hii issue tafadhali. It's one Kenya, one love.